Lakini zaidi sana, e Bwana, neno lako ni neno lenye nguvu. Unasema wewe ni Mungu utufundishaye ili tuweze kupata faida. Ninaamini hata majira haya kwamba Bwana kuna mtu unamfundisha ili uzalishe faida kwenye maisha yake, kwenye hatima yake, kwenye afya yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa leo utalivunja vunja neno lako kwa namna rahisi ambapo kila mmoja atakayesikia ataelewa na atachukua hatua baada ya kujifunza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kuamini, amen. Amen. Watumishi wa Mungu, tunaendelea na somo letu, sababu kwa nini maskini huwa na udumu kuwa maskini. Sababu kwa nini maskini wanakuwa na wanadumu kuwa maskini. Na tunapojaribu kuliaddress swala la umaskini, lazima pia tuliaddress kwa pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa kimwili na upande wa pili ni upande wa kiroho. Sasa mara nyingi upande wa kiroho watu wengi huwa wanajitahidi, kwa sababu kuna wengine kama ni kuomba, kama ni kumtafuta Mungu, kama ni kuwa na mahusiano na ulimwengu wa roho, na mahusiano mazuri, lakini inapokuja kwenye swala la kimwili wengi huwa wanakwama. Na mwanzoni nilikwambia umaskini au tajiri ni zao la mtazamo. Kuna aina ya mtazamo ambao tajiri anakuwa nao na maskini anakuwa nao, ambao huo ndio unaowatofautisha hao watu wawili. Kwa mfano, leo nikimchukua simba nikamweka hapa na nikamchukua swala nikamweka upande wa pili hapa, simba akimwangalia swala anaona chakula. Yaani akimwangalia swala kinachokuja kwenye akili yake ni chakula. Swala akimwangalia simba kinachokuja kwenye akili yake ni mlaji, huyu mtu atanila, ni adui. Maanake swala akimwangalia simba anamuona kama adui, simba akimwangalia swala anamuona kama fursa ya kuendelea kuishi. Maana yake mtazamo wa mtu unaweza kuamua hatima atakayokuwa nayo. Niliwahi kusikia mtu mmoja akitoa mfano akasema ya kwamba kulikuwa na kundi la simba linaloongozwa na kondoo na kulikuwa pia na kundi la kondoo linaloongozwa na simba. Akasema haya makundi mawili, kundi la simba linaloongozwa na kondoo na kundi la kondoo linaloongozwa na simba, haya makundi mawili yalikutana kwa ajili ya kupigana. Na anasema ambacho alikuwa anatarajia kukiona mwishoni ni kwamba kundi la kondoo linaloongozwa na simba lingelishinda kundi la simba linaloongozwa na kondoo, kwa sababu simba wanaongozwa na kondoo, kondoo yule kwa tafsiri ya kwanza ni mtazamo dhaifu. Unaweza ukawa una advantage zote za nje za kufanikiwa, yani unaweza ukawa una sababu zote za nje za kufanikiwa, lakini ukiwa na mtazamo mbaya hautafanikiwa. Lakini pia inawezekana nje hakuna namna ya kufanikiwa, kama ambavyo uniambie kondoo atalishinda kundi la simba, lakini ukiwa na mtazamo wa simba ndani yako tayari unafanikiwa. Ila ukiwa simba na una mtazamo wa kondoo ndani yako, tayari kondoo mwenye mtazamo wa simba atakudefeat, atakushinda. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia umaskini unapoanzia, tukasema umaskini ni zao la mtazamo, na tukasema mtazamo ni kitu ambacho kinajengwa kwa muda mrefu, na mtazamo ni kitu ambacho kinajengwa na mawazo unayokuwa nayo. Lakini pia mawazo unayokuwa nayo ni zao la taarifa zilizoingia ndani yako kupitia unayoyasikia na unayoyaona. Mwingine inaweza kawa asingekuwa maskini, ila tu alipoanza kupewa taarifa za familia yake, watu wa familia yake jinsi walivyokufa maskini na yeye jinsi ambavyo anatarajiwa kufa maskini, kuanzia hapo akaamini hawezi kufanikiwa. Kuna mwingine taarifa alizonazo ni kwamba kazi ni ngumu kupata, ajira hazipatikani, kwa hiyo haiwezekani kama kijana ukafanikiwa bila kuwa na ajira, na akikosa ajira anaamini amekosa mafanikio. Sasa mtazamo, namna ya kubadilisha mtazamo wako ni kuambia, njia ya kwanza ni kubadilisha vyanzo vyako vya taarifa. Nani ambaye huwa unamsikiliza kwa habari ya masuala ya uchumi? Nani ambaye unamsikiliza kwa habari ya masuala ya fedha? Lakini pia jambo la pili, watu unaowasikiliza watabadilisha mawazo ulionayo. Utaanza kufikiri kitofauti, na ukianza kufikiri kitofauti, mtazamo wako utabadilika, na mtazamo wako ukibadilika, maamuzi yako yatabadilika, na maamuzi yako yakibadilika, maisha yako yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema taarifa unazoziingiza zitabadilisha namna yako ya kuwaza na kufikiri, na baadaye zitabadilisha mtazamo ulionao, na baadaye mtazamo utabadilisha maamuzi unayoyachukua, na baadaye maamuzi yatabadilisha maamuzi yako.
Mtu mmoja akasema sisi huwa tunafanya maamuzi, na tukishafanya maamuzi tunakuwa tumeyaruhusu maamuzi yatufanye sisi, maana yake yatutengeneze sisi. Sisi tunafanya maamuzi au kuna aina ya maamuzi tukiyachukua hayo maamuzi automatically baadaye tunayaruhusu yatutengeneze sisi kuwa aina fulani ya watu. Na kitu kingine pia hapo kwenye vyanzo vya taarifa, lazima ukague mzunguko wako wa watu wanaokuzunguka kila siku. Kuna wakati mwingine inaweza ikawa hata wewe unajifunza kuhusu umaskini bila kujua, kulingana na aina ya watu wanaokuzunguka, jinsi unavyoona wanavyoishi, jinsi ukiangalia wanavyoongea, jinsi ukisikiliza. Yaani hicho kitu ukifanya hivyo kwa muda mrefu kinaweza kikaathiri saikolojia yako, kikaathiri mtazamo wako, na mwisho wa siku ukawa na maisha magumu. Labda mimi mfano nikushauri, kuna mwingine mtazamo alionao wa umaskini umetumia miaka 15 au 20 au 30 kujengwa kwenye maisha yake. Kwa sababu kwanza mtazamo huwa unaanzia kutoka kwenye familia unayokuwepo wakati ukiwa mdogo, wazazi wanaokulelea, unatoka hapo kwenye shule unayopelekwa, shule unaenda kusoma kama wale waliopata nafasi ya kwenda shule. Baada ya hapo, manake walimu wako pia kuna mtazamo watakujengea, lakini baadaye tena watu wanaokuzingira sasa, wale watu wengine, kadri unavyozidi kuhusiana nao, watakuwa na wenyewe wanajazia mtazamo sahihi au wanapunguza mtazamo sahihi kutoka kwako. Kwa hiyo you must be careful na wale watu ambao unawachagua kuambatana nao au kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naongea kwa habari ya matumizi ya muda. Naongea kwa habari ya matumizi ya muda, na hii ni kanuni inaitwa kanuni ya muda. Jambo la pili ambalo linafanya watu kuwa maskini, kuna kanuni wanazivunja. Nikikwambia 2 mara 5 ni sawasawa na ngapi? Ukishindwa kuitumia ile kanuni niliyoiweka pale katikati vizuri, ile alama ya kuzidisha iliyoko pale katikati, ukishindwa kuitumia vizuri, jibu utakalolipata sio sahihi. Yaani jibu lolote utakalolipata sio sahihi kama utashindwa kuitumia ile alama pale katikati vizuri. Kwa mfano, nikisema 2 mara 5 inatakiwa kuwa ni 10. Maana yake ni mbili mbili tumezipanga kwenye mafungu matano tukazikusanya pamoja zikawa 10, au ni 5 tumeziweka kwenye makundi mawili zikawa 10. Sasa mwingine anaweza akachukua hiyo 5 mara 2, yeye akafanya kujumlisha, akachukua 2 jumlisha 5 ikawa ni 7. Mwingine anaweza akachukua hiyo 2 gawanya kwa 5, kitatokea kitu cha tofauti kabisa ambacho hatukutarajia, au 2 toa 5. Japo katikati pale alama ni ya kuzidisha nimeiweka. Maana yake, au nikasema 2 pale kwenye kanuni nikaacha, nikaweka kibox, alafu nikaweka 5, nikaweka sawa sawa na 10. Maana yake natakiwa uweke kanuni pale katikati ili tupate 10 kule mwisho. Kanuni itakayotumika hapa ni ya kuzidisha. Wewe ukiweka kanuni ya kutoa, maana yake tumeshashindwa kupata matokeo ambayo yanatarajiwa kutokea. Kwa hiyo unapovunja baadhi ya kanuni kwenye maisha, utaangukia kwenye umaskini. Haijalishi wewe utakuwa ni mtumishi wa Mungu au ni mtumishi wa shetani au ni mtumishi wa umma, vyovyote utakavyokuwa, ukivunja kanuni, kanuni zitakunyima aina fulani ya matokeo, na tafsiri yake ni kwamba zitakuwa zimekuvunja. Hutaweza kupata aina fulani ya matokeo. Kanuni ya kwanza nikawa nimeongea kwa habari ya kanuni ya uwepo wa Mungu, na baadaye nikaongea kwa habari ya kanuni ya mahusiano na watu. Moja ya kitu ambacho maskini wengi wakijali ni kuwa na mahusiano ya kimkakati. Maskini wengi hawajengi mahusiano ya kimkakati, na hasa kwa sababu wengine wanadharau watu, wanachukulia watu kuwa ni kitu cha kawaida. Maskini mtazamo wao wanaamini chenye thamani ni vitu na sio watu, na ndio maana huwa wana focus kwenye kuhakikisha wanatafuta vitu, wanasahau watu. Matajiri wana focus kwenye kujenga mahusiano na watu, hata familia zao, yani in fact hata zile familia zao wana focus kwenye kujenga mahusiano nazo, kwa sababu wanaamini watu ni bora kuliko vitu, lakini wanaamini pia watu ndio wenye vitu, lakini pia wanaamini hata kile walichokibeba kinahitaji watu ili kiweze kumnufaisha yeye. Ni bidhaa atauza, anahitaji watu. Okay, ukiwa kwa mfano wewe ni dereva wa gari, dereva wa gari unahitaji watu kama abiria. Wewe ni mtu unauza chakula, una hoteli, utahitaji watu watakaokuja kama walaji wa kile unachokiuza. Wewe labda ni mwandishi wa kitabu, unahitaji watu watakaonunua kitabu chako na kukisoma. Na hela utaipata kupitia watu. Maana yake ukiwapata watu umepata na vitu, kwa sababu watu ndio wenye vitu. Ukiwapata watu umepata hela, kwa sababu watu ndio wenye hela. Ukiwapata watu umepata fursa, kwa sababu watu ndio wenye fursa. Kwa hiyo maskini wengi hawathamini kanuni ya watu.
Na ndio maana wanaendelea kuwa maskini. Na jambo lingine ambalo leo tunaliongelea, nimesema ni hiyo kanuni ya muda au kanuni ya matumizi ya muda. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3, naomba watumishi wa Mungu anisaidie kusoma Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Mhubiri sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Biblia inasema, anasema Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa 11, anasema
Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa anasema kwa kila jambo na majira yake.
wa 11, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Maana yake unavyodili na chochote chini ya mbingu lazima uwe na ufahamu au uwe na utambuzi kuhusiana na wakati. Anasema katika kila jambo kuna majira yake. Maana yake kila kitu kina majira yake. Ukikosea majira umekosea, hutapata matokeo kwenye hilo jambo. Ukikosea majira hutapata matokeo kwenye hilo jambo. Kati ya kitu cha muhimu sana kwenye utajiri na umaskini ni timing. Timing. Na nitaichambua vizuri hapo. Lakini kitu cha pili anasema katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Maana yake ukijikuta huko chini ya jua, jambo la kwanza uko kwa ajili ya kusudi fulani. Kila aliyoko chini ya jua yupo kwa ajili ya kusudi fulani. Lakini jambo la pili, kila kusudi limefungwa ndani ya kipindi fulani cha muda. Ukitembelea maeneo ambapo wanazika watu kule makaburini, maeneo ambapo wanazika watu au mahali popote ambapo kuna msalaba wa mtu ambaye amezikwa au anaelekea kumzika, utaona kwenye ule msalaba kuna vitu anaweza kawa ameandika, lakini kuna kitu ambacho huwa hawakiachi kuandika. Mara nyingi huwa wanakiandika, kitakachoandikwa pale kuna kile kitu kinaandikwa kwa kifupi kabisa, kuz na kuf. Kuz ikimaanisha kuzaliwa, kuf ikimaanisha kufa. Maana yake maisha ya huyo mtu, kile wanachokiandika pale kwenye msalaba ni kwamba maisha ya huyo mtu yalianzia kipindi fulani na yameishia kipindi fulani. Tafsiri yake ni kwamba kama kuna kusudi alikuwa amelibeba, hilo kusudi litakiwa lifanyike ndani ya hicho kipindi cha muda. Kusudi la Mungu ni la milele, lakini wewe ni wa muda fulani, wewe ni wa kipindi fulani. Na jambo lingine kutoka kwenye hilo andiko ambalo nataka ulione, nasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na ukiendelea mstari unaofuata ataanza kusema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ndio huo tulikuwa tunaongelea kuz na kuf. Alafu anasemaje tena?
Wakati wa kupanda na
Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Neno ambalo linajirudia rudia ni wakati. Endelea mstari unaofuata tena.
wakati wa
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza,
kuua, wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa,
Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga,
wakati wa kulia,
Na wakati wa kucheka. Ataendelea nyingi. Kuna wakati wa kupanda, sio na wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutapanya, kuna wakati. Neno ambalo linajirudia rudia kwenye hiyo mistari mpaka mstari wa 11 ni wakati. Maana yake ukiondoa wakati hakuna kupanda. Ukiondoa wakati hakuna kuzaliwa. Ukiondoa wakati hakuna kufa. Ukiondoa wakati hakuna kusudi. Ukiondoa wakati hakuna kukusanya, kwa sababu chochote utakachokifanya kinahitaji kiwango fulani cha muda ili kiweze kufanyika. Jambo lolote ambalo unataka kulitekeleza, jambo lolote ambalo unataka kulifanya linahitaji kiwango fulani cha muda ili liweze kutokea. Na ndo maana kwenye maisha hautakuwa na advantage kwa sababu ya vitu ulivyo navyo kama utakuwa huna muda. Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 4 kuna kitu anakisema pale, anasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Unaweza ukawa na vitu vingi kwenye maisha, lakini kama muda umesha kutupa mkono, hakuna unachoweza kufanya. Ni mfano wa timu nzuri ya mpira ambayo ina wachezaji wazuri mno, lakini sasa imebakia dakika moja, alafu sasa wakati huo sijui nisemeje, sijui niseme mpira upo katikati ya uwanja au imebakia sekunde moja, mpira upo katikati ya uwanja na wanataka kuingiza wachezaji wazuri, labda ndo wachezaji wamefika na muda haupo, hakuna wanachoweza kufanya. In fact, haijalishi uzuri ulionao, haijalishi advantage ulizonazo, haijalishi mawazo mazuri ulionayo, kama hakutakuwa na muda wa kuyatekeleza hayo mawazo, hakutakuwa na kitu chochote unachoweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho nataka ukione kwenye hilo andiko ni kwamba hauwezi ukatenganisha matukio na muda. Kuzaliwa ni tukio na linatakiwa kutokea ndani ya kipindi fulani cha muda.
Kufa ni tukio, na tukio linatakiwa kutokea ndani ya kipindi fulani cha muda. Yaani hadi kufa inahitaji muda. Ukiwa serious, hadi yani kufa inahitaji muda. Maana kwamba unaweza kusema unahitaji muda kwa ajili ya kufanya biashara, unahitaji hata ile kufa inahitaji muda. Kuna kamuda pale utakatumia sekunde kadhaa za kujitafuta pale. Wakati huo unamuona Israeli tayari huyo hapa amefika ili afanye kazi yake. Hadi kufa inahitaji muda. Ndio maana nasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kila kitu utakachokifanya, kiwe kizuri au kibaya, kinafurahisha au kinaumiza, kina vyovyote itakavyokuwa, hauwezi ukatenganisha matukio na muda. Lakini pia jambo lingine, kila jambo pale juu alisema kila jambo, alisema kila jambo kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza, anasema kila jambo na wakati wake. Maana yake ni kwamba kila jambo lina muda wake wa kuzaliwa. Chochote kizuri kibaya kina muda wake wa kuzaliwa. Mimi nilikuwa nasoma Biblia nikagundua hata mabaya yana siku inaitwa siku ya uovu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 ule mstari wa 13, anasema basi sasa vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Hey, kuna yani hadi uovu na siku yake specific. Maana shetani hawezi kufanya chochote bila kuwa na kipindi fulani cha muda. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze kuchambua mambo ya msingi hapa kuhusiana na muda. Jambo la kwanza, hizi ni kweli kuhusu muda. Kweli kuhusu muda, na baadaye nitakuonyesha kwa habari ya maskini wanatumiaje muda wao na matajiri wanatumiaje muda wao. Kweli kadhaa kuhusu muda. Kweli ya kwanza, maisha ni muda. Hiyo ni ya muhimu sana. Nitakuwa uishike na uikamate. Maisha ni muda. Maisha ni muda. Na nikisema maisha ni muda, ninakuwa namaanisha mambo kama manne. Cha kwanza, maisha yanaongozwa na kutawaliwa na muda. Nikisema maisha ni muda, tafsiri yake ya kwanza maana yake maisha yanaongozwa na kutawaliwa na muda. Lakini pia cha pili, nikisema maisha ni muda, maana yake maisha yamefungwa ndani ya muda. Maisha yamefungwa ndani ya muda. Lakini pia jambo lingine ambalo utalipata kutokea hapo ni kwamba ukichezea muda, umechezea maisha. Ukiona mtu anapoteza muda, ni mtu ambaye anapoteza maisha. Haupotezi maisha wakati unakufa, unapoteza maisha wakati unachezea muda, wakati unapoteza muda. Lakini pia jambo lingine ambalo limejificha hapo ni kwamba ukimwona mtu ambaye hathamini muda, huyo ni mtu ambaye hathamini maisha. Jinsi unavyothamini maisha yako inapimwa na jinsi unavyothamini muda unaokuwa nao kila siku. Dakika moja moja inayopita kwenye mikono yako, kwenye maisha yako, sekunde moja moja, siku moja moja, yani hiyo inatuonyesha ni jinsi gani unathamini maisha yako. Thamani ya maisha inategemeana na thamani ya muda uliotumiwa vizuri. Jinsi unavyotumia muda wako inaamua thamani ambayo maisha yako yatakuwa nayo. Na hapa kwenye maisha ni muda, kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, hapa nataka tusome wote kwa pamoja. Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 3, alafu nitaenda ule mstari wa 14 na nitaenda pia ule mstari wa 19. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 3, anasema kwenye ule mstari wa 3, nadhani nitasomea mstari wa 14, anasema Mungu akasema na iwe nuru. Anasemaje? Ikawa. Twende mstari wa 4. Wa 4 kwanza. Mstari wa 4.
Mungu akaiona nuru ya
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru
Mungu akatenga nuru na nini?
na giza.
Na giza. Alafu mstari wa 5 anasema
Mungu akaiita nuru mchana.
Mungu akaiita nuru mchana. Mungu akaiita nuru mchana. Sikiliza tena, Mungu akaita nuru mchana. Kumbe hatuiti mchana kwa sababu ni mchana, tunaita mchana kwa sababu nuru ipo. Tafsiri yake ni kwamba, na hapa ukija ukipata muda wa kukaa chini na kuchambua hili jambo, ni kwamba muda wote ambapo unakuwa na nuru kwenye maisha yako, huo muda ni mchana kwenye maisha yako. Yaani kipindi chochote ambacho unakuwa na nuru. Na nuru inaashiria vitu kama vinne. Cha kwanza kabisa, nuru inaashiria Mungu na uwepo wake. Nuru inaashiria Mungu na uwepo wake. Biblia inasema Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema Mungu ni nuru na hakuna giza lolote ndani yake. Mahali pengine Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9 ule mstari wa 4 anasema muda wote ni wapo mstari wa 5, sorry. Yohana sura ya 9 mstari wa 5 anasema muda wote ni wapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake tunapoongelea nuru tunamuongelea nani? Mungu. Mahali pengine anasema na sisi tunapata nuru katika nuru za uso wako. Maana yake kwenye uso wa Mungu kuna nuru, kuna nuru. Mahali pengine anasema Mungu amejivika vazi linaloitwa nuru. Vazi lake alovaa ni vazi linaloitwa nuru. Maana yake kuwa na nuru, au ile Mungu anaposema kuwa na nuru ni mchana, ni kwamba ni kuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu wewe upo kwenye mchana. Lakini pia mahali pengine nuru ni maarifa. Na haya maarifa ni kama zao la neno la Mungu kwanza, lakini pia maarifa na hekima mbalimbali za maisha. Kila maarifa unayapata ni nuru. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Maana yake maarifa ni taa, ni nuru, ni kitu ambacho kikipata unatoka kwenye giza hata kama nje kuna giza. Ni kitu ambacho kwa sababu giza ni hali ya giza. Mtu akiwa kwenye giza ni mtu ambaye yuko kwenye mazingira ambayo haoni cha kufanya, au hawezi kufanya chochote, au hajui cha kufanya. Lakini ukiwa na nuru kwenye akili yako, ukiwa na ufahamu, mfano hapa umeme ukizima, au tuseme labda kuna giza kwa sababu hatujawasha taa, mtu mwenye akili na ufahamu ya kujua taa switch yake iko sehemu gani, atajua, ataenda atabonyeza na itawaka. Mtu mwenye maarifa ni mtu anayejua cha kufanya kwenye kila jambo. Kwa hiyo nimesema sasa, Mungu anasema ule mstari wa 5 ndio unaotaka, anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Maana yake muda ulitangulia kabla hata ya mtu kuumbwa. Muda ulitangulia kabla hata ya mtu kuumbwa. Na mwanadamu vile vitu vingine, mwanadamu alipewa kutawala, alipewa kutawala ndege wa angani, kutawala sijui samaki wa baharini, alipewa kutawala nini. Lakini pia kitu kingine ambacho Mungu alikuwa hajakitaja pale straight ni kwamba mwanadamu alipewa nafasi ya kutawala muda wake. Maana yake anatakiwa ku manage, unatakiwa ku control, hautakiwi kuruhusu muda ukucontrol, unatakiwa kuruhusu ni wewe utawale ule muda ambao umepewa. Kwa hiyo muda ulitangulia hata kabla mwanadamu. Twende tena mstari wa 14 wa hiyo Mwanzo sura ya kwanza. Ule mstari wa 14.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga,
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu,
ili itenge kati ya mchana na usiku,
ili itenge kati ya mchana na usiku,
nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. Hata siku, yani Mungu alianza kule mwanzo. Hiyo dalili ni kwamba kunakuwa na ishara fulani ambazo ukiziona hizo ishara unajua labda huu ni msimu wa mvua, huu ni msimu wa kiangazi, huu ni msimu wa kipupwe. Lakini hiyo dalili, alafu siku, maana yake Mungu alishaanza kutengeneza mgawanyiko wa siku kabla ya mwanadamu. Na kumbuka Mungu ni Mungu wa vipaumbele. Yesu anasema hivi kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake Mungu ni Mungu wa kipaumbele. Hawezi akaanza kuumba muda kabla ya mwanadamu kama muda sio kipaumbele. Tafsiri yake ni kwamba Mungu ni Mungu wa kipaumbele. Alitanguliza muda kwa sababu muda ulikuwa na umuhimu sana, hasa kwenye maisha ya mwanadamu, lakini kwenye maisha ya kila kitu alichokuwa anakiumba ambacho kilikuwa kinafuatilia pale ambapo uumbaji mwingine ulikuwa unafuata. Kwa hiyo muda ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana Mungu alikitanguliza. Mungu ni Mungu wa vipaumbele. Yeye anatanguliza kwanza mambo ambayo ni ya kwanza. Sawa, jambo lingine ambalo nataka niliongelea hapo, twende mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Mwanzo 1 mstari wa 19.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Siku ya nne. Yaani inaendelea kuwa hii na hii siku ya hii na hii siku ya. Hata utendaji kazi wa Mungu. Kingine ambacho nataka tukichukue kutoka hapa ni kwamba Mungu alikuwa anafanya kazi siku kwa siku. Yaani hata Mungu alikuwa anaongozwa na hiyo ratiba. Kwa sababu akimaliza siku ya nne anapumzika, anarudi siku ya tano. Maana yake hata Mungu anafanya kazi siku kwa siku.
Yaani hata Mungu afungwi na hicho kitu. Yeye afungwi na muda, yeye atawaliwi na muda, ila ana uwezo wa kufanya kazi kwa sababu yeye ndo ameumba muda. Mungu hawezi kuendeshwa na alichokiumba. Ila akija, kuna wakati Mungu anafanya vitu kwa kulingana na muda. Tunaona hata Yesu alipokuja kuna mambo mengine Yesu alikuwa anasema haya sio majira yake, msifanye kitu fulani kwa sababu haya sio majira yake. Wakati mwingine anaenda kati ya vitu ambavyo viliwahi kumuumiza Yesu, kiliwahi kumuumiza Yesu kutoka ndani kabisa. Nadhani nitafutie hilo andiko. Anasema kwenye kitabu, nadhani ni Yohana, anasema alipofika akauangalia ule mji wa Yerusalemu, akaugua ndani ya moyo wake. Kwa nini? Akasema, wewe Yerusalemu, muda mwingi nimetaka kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini umekosa kujua majira ya kujiliwa kwako. Moja ya kitu ambacho kinamuumiza Mungu na kinaumiza moyo wa Mungu kwa kiwango cha juu sana ni kuona mtu ambaye hatambui majira ya kujiliwa kwake. Ni kuona mtu ambaye anaishi bila kuwa na discernment ya muda, kutokuwa na ufahamu wa muda. Kwa sababu Mungu akifanya kitu atafanya ndani ya muda. Wewe umewekwa mwanadamu, wewe umewekwa unaishi ndani ya muda. Unaishi ndani ya muda. Unaishi ndani ya muda. Na lazima uwe makini kuhusiana na jinsi unavyotumia muda wako.
Luka sura ya 19 mstari wa 41.
Luka sura ya 19 mstari wa 41.
Alipofika karibu aliuona mji,
Alipofika karibu na mji wa Yerusalemu, na hapa alikuwa anaelekea kwenda kusulubiwa, akauona ule mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani.
akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Maana yake Yerusalemu, mahali pengine anasema Yerusalemu alikuwa ajui majira ya kujiliwa kwake. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu wengine hata Mungu alipowajia hawakujua. Kutokuwa na ufahamu kuhusiana na majira itakusumbua kidogo, kwa sababu Mungu anawatembelea hata watu kulingana na majira. Ngoja nikuonyeshe Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Hata Mungu huwa ana majira ya kutembelea watu. Ana majira ya kutembelea watu. Ana majira ya kutembelea watu. Kweli yupo kila wakati, lakini Mungu ana majira ya kutembelea watu. Mwanzo 21 mstari wa kwanza
Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
anasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
na Bwana akamfanyia kama alivyosema. In fact, ukirudi nyuma, Mungu alimwahidi katika majira kama haya mwakani nitakujilia. Maana yake hata ahadi za Mungu zimelala kwenye muda, na Mungu ataufuata huo muda wake kwa ajili ya kutimiza ahadi yake. Maana yake kuna vitu vingine huwezi kumlazimisha Mungu kuvifanya nje ya muda ambao Mungu alikuwa amekusudia kufanya. Hata Mungu anawatembelea watu wake kwa majira yale yanapofika. Utendaji kazi wa Mungu pia unaambatana. Yesu akiwa duniani anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9 ule mstari wa 4, anasema na tuzifanye kazi zake aliyotupeleka maadam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Maana yake Yesu alikuwa na mentality ya muda. Anajua akipoteza muda ni maisha ameyapoteza. Na Yesu, huyu ni Yesu, anajua ya kwamba sio kila siku itakuwa ni mchana. Sio kila siku. Mchana ni wakati ambao wewe una advantage. Una advantage kwa sababu mchana ni wakati ambao pia mazingira yako upande wako. Unajua kuna muda ukifika hata kuzaa mtu hawezi kuzaa tena. Kuna muda ukifika hata kama ingekuwa ni kukuajiri, serikali haiwezi kukuajiri tena. Yaani kuna muda ukifika serikali wanakuambia sasa kwa umri tunaomba tukuachie wewe ukacheze na wajukuu nyumbani. Tutakupa na kiinua mgongo kwa sababu tayari umeshapinda hapo ulipo. Unahitaji kwenda kusimama huko mbele kwa mbele. Kuna muda ukishafika kuna mambo hayawezi kufanyika tena. Kuna muda, narudia tena, ukishafika kuna mambo hayawezi kufanyika tena. Na ukijaribu kuyafanya hayatakupa matokeo. Utakuwa umepoteza muda, umepoteza rasilimali ambazo umetumia, na umepoteza nguvu zako na vitu vingine vingi ambavyo utakuwa umevipoteza. Kwa hiyo nirudi hapo kwamba hata Yesu alikuwa anafanya kazi zake akiwa ana ufahamu kuhusiana na muda. Lakini pia hata shetani naye pia anafanya mambo yake akiwa na ufahamu kuhusiana na muda. Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 12. Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa, nadhani tuanzie mstari wa 10. Ufunuo 12 kuanzia ule mstari wa 10. Ufunuo 12 kuanzia ule mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni,
Anasema akasikia sauti kuu mbinguni ikisema, ole sasa kumekuwako na wokovu juu mbinguni na ufalme umekuwa ni wa mwanakondoo.
sasa na
Baadaye anasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu ibilisi ametupwa kwenu, yule mshtaki wa ndugu zenu. Nataka hicho kipengele cha mwisho kwenye hilo andiko.
kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yeye astakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo neno la ushuhuda wao.
na kwa neno la ushuhuda. Twende mstari wa 12.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo.
Shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu,
Ole wa nchi na bahari, Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache.
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati
Na advantage ya ghadhabu alizonazo bado muda hauruhusu, muda ni mchache. Moja ya sababu, yani shetani tumemkuta hapa duniani, watu wa Mungu. Shetani alikuwepo tangu wakati wa Adamu, na tunaambiwa ya kwamba ana wakati mchache. Huu ufahamu wa kwamba ana wakati mchache inawezekana alianza nao tangu wakati ule, lakini pia ufahamu wa kwamba ana wakati mchache inawezekana unazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Shetani anajua ana wakati mchache. Hata moja ya kitu kinamsukuma shetani kufanya kazi zake jinsi anavyofanya. Unamwona shetani ana bidii alionayo. Leo anazindua kitu fulani, kesho anazindua tukio fulani, kesho anazindua, kesho kutwa anaanzisha aina fulani ya zinaa, kesho kutwa, vyote hivyo shetani anavifanya akiwa anajua kwamba muda haupo upande wake. Na kuna mwingine atakufa atamwacha shetani bado yupo, lakini bado tunaambia shetani anajua kwamba ana na wakati mchache tu. Imewekwa pale tu, ana wakati mchache tu. Sasa kwa nini watu wengi wanachezea muda? Kama nimesema maisha ni muda, na ukichezea muda umechezea maisha. Kwa nini watu wengi wanachezea muda? Jambo la kwanza ni kwa sababu watu wengi hawajui thamani ya muda. Watu wengi hawajui thamani ya muda. They don't know the value of time. Watu wengi hamjui thamani ya muda. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho unajua thamani yake, kuna namna hata unavyokitumia, utakuwa unakitumia kwa akili. Subiri nisome ile andiko. Kitabu kile cha Ayubu 28 mstari wa 13. Japo hapa alikuwa anaongea kwa habari ya hekima, lakini pia nataka nitumie ile andiko kwa habari ya muda. Nataka nitumie ile andiko kwa habari ya muda ili uone kutokujua thamani ya muda itakupelekea kuwa na matumizi mabaya au mabovu au yasiyo na mpangilio au ya kimazoea ya muda. Watu wengi hawajui thamani ya muda. Ayubu 28 mstari wa 3 anasema mwanadamu hajui thamani yake.
mwanadamu thamani,
Sasa weka thamani ya muda. Ukirudi mstari wa juu anaongelea kwa habari ya hekima, lakini hapo tuweke mwanadamu hajui thamani yake. Maana yake hajui thamani ya muda. Mwanadamu hajui thamani yake. Alafu anasemaje?
wala haionekani katika nchi ya walio hai.
Yaani hivi katika nchi walio hai kuna ukitafuta thamani ya muda hautaiona. Muda ni wa kipekee sana kiasi kwamba katika nchi walio hai ukitafuta thamani yake hautaiona. Endelea mstari unaofuata utaona kitu cha ajabu.
Vilindi vyasema,
Vilindi na vyenyewe vinasema unapotaka thamani ya muda kwetu haipo.
haimo ndani yangu, na bahari yasema, haiko kwangu.
Na bahari yenyewe inasema hata huku kwangu jumlisha samaki wote, nyangumi wote, papa wote na wale pweza wote, tukijumlisha thamani ya muda sisi hatuna. Kwa sababu hata sisi tumekuja tukamkuta muda.
Haipatikani kwa dhahabu.
Haipatikani kwa dhahabu. Maana hata ukiwa na dhahabu huwezi ukawa na dhahabu eti muda wako wa kuishi umeshaisha, ukawa na dhahabu ikakusaidia chochote, haikusaidii chochote. Muda ukiondoka, yani muda wako wa kuwa hapa ukiisha, mtu wa Mungu, chochote kingine ulichonacho hakina thamani tena. Hakina thamani wala faida, hakiwezi kukufaidia wala kukusaidia chochote tena. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba wenye thamani ni wale ambao bado wana muda. Ndio maana Biblia ilisema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Maana yake wenye thamani ni wale ambao bado wana muda. Ukiona bado una muda, wewe una thamani kuliko ambao hawana muda, hata kama walikuwa bora kuliko wewe. Na in fact tu sio hivyo tu, itakuwa tu hivyo hivyo tu kwamba sasa kwa sababu wewe ni mbwa utakuwa ni bora kuliko simba. Ubora wako utakuwa pia utazaliwa pia na matumizi yako ya muda ulioubakiza. Kwa sababu kuna watu wengine wameshakufa ingawa wanaishi, wako hai, yani yuko hai lakini alishakufa muda mrefu. Kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda, hatumii muda wake vizuri, hazalishi chochote, haweki impact yoyote kwenye maisha yake na kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo turudi ile Ayubu sasa. Anasema mwanadamu haijui thamani yake, maana yake thamani ya muda mwanadamu haijui. Na ndio maana wengi wanachezea muda. Chochote ambacho haujui thamani yake, mtu wa Mungu, utakitumia vibaya.
Utakichezea. Mwana mpotevu alikuwa hajui thamani ya mali baba yake alizompa. Biblia inasema akaenda huko akazitapanya. Akazitapanya. Nguruwe unaweza ukamsafisha, ajui thamani ya usafi, ajui faida ya kuwa msafi, ajui. Baada ya muda utakuta amerudi kugaagaa matopeni. Kwa sababu gani? Ajui thamani yake. Na wanadamu huwa wana vitriti vitu au wanahusiana na vitu kulingana na ufahamu alionao, hasa kuhusiana na thamani ya hicho kitu. Leo unaweza ukaweka hapa dhahabu kilo 200 na ukaweka hapa nafsi ya mtu, alafu ukamwambia mtu chagua kitu kimoja, mtu akachagua dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye akili yake na shuleni kwao walifundishwa dhahabu ni ya thamani kuliko watu. Wakati ambapo hizo dhahabu zote tukikuachia huku duniani na sisi tukaondoka, utagundua hauna kazi nazo. Zinapata sababu na maana na kazi, kwa sababu kuna watu hapo ambao utafanya nao biashara, kuna watu hapo ambao utawauzia materials zinazotokana na hiyo dhahabu. Yaani in fact usingekuwa na watu duniani, yani kuna mtu mwingine hata hiyo dhahabu asingekaa ivumbue wala asingekaa ijue wala isingekuwa hata na thamani kwake. Ukiweka leo hapa ndizi, nilikuwa natoa mfano kanisani, na hapa ukaweka dhahabu, alafu kamleta nyani, nyani atakimbilia ndizi, ataacha dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo mbaya aliyokuwa nao, aliambiwa yeye ndizi ni ya thamani. Yaani amezoeshwa kula ndizi, ameonyeshwa sana ndizi, kwa hiyo hajawahi kujua kuhusu dhahabu wala hafahamu kuhusu dhahabu, na kwa sababu hiyo ataipuuzia na kuichukulia kawaida. Kuna mambo umekuwa ukiyapuuzia na ukiyachukulia kikawaida ni kwa sababu hujawahi kufundishwa thamani yake. Na leo tunarudisha thamani ya muda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Jambo lingine la muhimu ambalo nataka ulifahamu, kwa nini watu wengi wanachezea muda. Cha kwanza nimesema hawafahamu thamani yake. Cha pili ni kwa sababu watu hawana mipango mikubwa na maono yanayoeleweka. Watu wengi hawana mipango mikubwa na maono yanayoeleweka. Yaani anaishi kwa ile ili mradi amepata chakula, yaani ili mradi amekula, au ili mradi amelala, eh? Ili mradi amekula, ili mradi. Watu wengi wanaishi ili mradi amekula na amelala. Na ndio maana unaweza kukuta akishakuwa na uhakika ya kwamba leo chakula kipo, na hicho ni cha kwanza, chakula leo kipo, na kwa sababu chakula kipo, atabaki anashinda, anaangalia movie, anakaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 9 anaangalia movie. Akitoka hapo anahamia kwenye mpira, baadaye anamalizia na habari, anamalizia na BBC, anasikiliza na habari pale. Akimaliza hapo anamalizia na igizo au sinema fulani ambayo inaonyeshwa kwenye vipindi vya television. Analala akiwa amesinzia pale kwenye kochi, atashtuka saa 9, ataenda kulala tena, ataamka saa 2, akiamka tena anakumbuka kuna series yake hajaimalizia. Watu wengi ukishamhakikishia kwamba chakula kipo, kuanzia hapa anaridhika, hatafanya kingine chochote cha maendeleo. Na ndio maana pia watu wengine, kuna mtu mwingine akishafanya kazi tu akaona nimefanya kazi nimepata hela ya kula leo na kesho. Mwingine hata kesho kazini haendi. Lakini mwingine hapo ameridhika, anaona hayo ni maisha tayari. Hawezi kujishughulisha kwa habari ya kuwekeza, hawezi kujishughulisha kwa habari ya yeye kufikia mahali na kuanza kuajiri watu wengine, hawezi kujishughulisha kwa habari ya yeye kuongezeka zaidi ya hapo alipo. Wengi wanawaza chakula. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Kauli yake ni kwamba uondoe mawazo yako kwenye kula tu, kwenye vitu vya kula tu. Kuna maisha ni zaidi ya mkate, maisha ni zaidi ya kula. Umetumwa kuleta mguso kwenye maisha ya watu wengine. Wewe hujatumwa ule. Ingekuwa umetumwa ule, ingekuwa basi umeletwa kwenye mashindano ya kula. Ila umetumwa kuleta impact, umetumwa kuleta mguso, umetumwa kuzaa kusudi kubwa la Mungu lililoko ndani yako, umetumwa kubadilisha maisha ya wengi, umetumwa kuleta wokovu duniani. Kuna kusudi la Mungu umelibeba ndani yako, kuna nuru ya Mungu iko ndani yako ambayo unatakiwa uilete kwenye dunia itakayokomesha giza na mateso kwenye maisha ya watu wengine. Hujazaliwa kwa ajili ya kitu kidogo kama kula tu wala kuvaa tu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, stop worry about what you will eat and what you will wear. Acheni kuwaza na kufikiri kwa habari ya mtakula nini na mtavaa nini, kwa sababu hiyo ni sehemu ndogo sana ya maisha. Mathayo 6 nadhani mstari wa 25. Stop worrying about what you will eat and what you will wear. Ondoa mawazo yako kwenye vitu vidogo kama kula na kunywa. Maisha ni zaidi ya kula na kunywa. Wewe mwingine utamkuta, ukimkuta anakuambia anapitia, ukimkuta anakuambia hivi unajua wiki nzima sijapumzika, muulize hujapumzika kwa ajili ya nini? Ni ada ya mtoto alikuwa anatafuta. Wewe sio wa kuishia kwenye ada tu. There is more than that. Kuna zaidi ya hapo. Kuna umbali unapaswa kwenda. Anasemaje?
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini.
Kwa sababu hiyo nawaambieni. In fact alichokuwa anakisema kwenye msisumbukie maisha yenu ni hapo kwenye eneo la kula na kuvaa. Maana yake kuna namna ukielekeza nguvu zako na mawazo yako na akili zako zote Mungu alizokupa kwenye utakula nini na utavaa nini, mtu wa Mungu, maisha yako umeyapoteza. You have wasted your life. Lazima uwaze zaidi hapo. Anza kuwaza unafanyaje at least kugusa maisha hata watu milioni 1, watu 100,000. Uwe basi hata na kampuni yako. Hivi unafikiri Mo Dewji angekuwa anawaza kula na kunywa, angekuwa pale alipo? Na kingine ni kwamba watu wanawaza kula na kunywa ni watu ambao ni self-centered, very selfish. Ni mtu ambaye unajiangalia wewe tu. Maisha sio kujiangalia wewe, kwa sababu hujazaliwa kwa ajili yako, umezaliwa kwa ajili ya watu wengine. Umetumwa kwenye hii dunia kwa ajili ya watu wengine. Hauko hapa kwa ajili yako tu. Ndio maana ukiwa na ile unaishi kwa ajili yako tu, kuna majanga mengine utakuwa unasababisha kwa sababu ya kuishi kwa ajili yako tu. Unajua Hawa na Adamu inaweza kuwa walikuwa hawajui kama wao chochote watakachokifanya kitaathiri na uzao wao. Wao wakaangalia kwamba watakula tu matunda na baada ya hapo watashiba, na itakuwa imeishia hapo, lakini haikuishia hapo, iliendelea mpaka kwenye uzao wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ondoa mkazo wako wa maisha kwenye vile ambavyo unavyo tu. Sasa watu wengi wanapoteza muda kwa sababu hawana maono makubwa. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mithali 28 mstari wa 19. Pasipo maono, without vision, people perish. Mahali kwingine anasema watu huangamia. Hilo neno kwamba watu huacha kujizuia linamaanisha ya kwamba ni mtu ambaye atakuwa anabebwa na chochote kinachokuja mbele yake. Anachukuliwa na chochote. Akitokea rafiki yake amwambia leo twende nikafanye, nisindikize nikafanye shopping, ataenda kwenye shopping. Akitoka kule akaja akaambiwa kuna mtu alipita hapa alikuwa anakutafuta muende beach, atatoka ataenda beach. Ni mtu ambaye hawezi kujizuia, kwa sababu kinachojenga stamina ya kujizuia, ile self control ndani ya mtu ni maono alionayo. Na maono lazima yatakuleta kwenye kitu kinaitwa muda. Unataka kuyatimiza kwa muda gani? Unataka kuyaendea mambo kwa muda gani? Kwa sababu maono yasiyokuwa na muda hayo sio maono bado. Maono lazima yawe na a certain period of time. Lazima yawe na time frame kwamba nitafanya hili jambo kwa kipindi hiki na baada ya hapo nitakuja kujifanyia evaluation, nitakuja kujifanyia tathmini. Kwa hiyo kutokuwa na maono makubwa ni moja ya sababu kwa nini watu wanachezea muda. Ndio hiyo mtu anakuwa anawaza tu kula, anawaza tu kuvaa, anawaza tu apate ada ya watoto wa shule, apate kodi ya kulipa, na akili yake ikiishia hapo, akiwa anapata kazi ambayo itakuwa inamgarantii kupata chakula na kodi, yeye kwake anaridhika, already satisfied. Lakini huwezi ukawa na maono makubwa ukawa unachezea muda, haiwezekani. Haiwezekani. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 90 ule mstari wa 12, anasema Bwana, utupe moyo wa hekima ili tupate kuzihesabu siku zetu. Maana yake unahitaji pia kuwa na aina hii ya moyo wa hekima. Na hekima maana yake nini? Hekima ni kujua cha kufanya. Hekima ni kujua cha kufanya, kitu sahihi cha kufanya na kujua wakati sahihi wa kukifanya. Ndio hiyo hiyo maono. Tafsiri yake ni kwamba Bwana utupe maono ili tupate kujua nini cha kufanya. Maana yake tuweze pia kuzihesabu siku zetu. Hiyo neno kuzihesabu siku zetu ni tuweze kupangilia siku zetu. Tuweze kupangilia siku zetu. Tutaanza na nini? Tutaendelea na nini? Tutamalizia na nini? Lazima uwe conscious, time conscious. Hekima ni kujua cha kufanya. Na hiyo kujua cha kufanya ndio hiyo kuwa na maono na mipango inayoeleweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, jambo lingine, kwa nini watu wengi wanapoteza muda au wanachezea muda ni kwa sababu hawajui maisha ni muda na muda ni maisha. Kwa hiyo kila muda unaopotea ni maisha yanayopotea. Watu wengi hawajui kwamba kadri ule muda unaopotea au muda anaopoteza ni maisha yake anayopoteza ambayo hataweza kuyarudisha tena kwenye maisha yake. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia kitabu cha Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 25. Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 25. Anasema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na tururu na tunutu na madumadu na parare, jeshi langu kubwa nililoliagiza kwenu. Nikagundua ya kwamba hata Mungu atarudisha muda ambao adui aliula, sio wewe uliupoteza. Mungu hakurudishi muda ambao wewe uliupoteza. Mungu atarudisha muda ambao adui ndio aliuiba, labda kwa sababu ya au na hii adui ni kwa sababu Mungu alikuwa ameruhusu adui ale muda wa watu, kwa sababu alikuwa ameenda mbali na Mungu. Mungu akurudishi ulichokipoteza wewe. Usije ukafikiri pia utaenda jehanamu alafu kule ufike Mungu akurudishe akupeleke mbinguni. Haiwezi katokea hivyo.
Yale mambo ambayo unayafanya ukiwa umeamua mwenyewe, utavuna madhara ya maamuzi unayoyafanya. Biblia inasema Mungu adhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Mungu hata kuzuia kuvuna ulichokipanda, hawezi, hawezi kabisa. Kwa hiyo Mungu hawarudishii watu. Kuna mwingine anasema, Bwana mimi sasa kuna muda nilipoteza kwa kucheza magemu, kwa hiyo Bwana nirudishie ule muda nilipoteza kwa kucheza magemu. Mungu harudishi muda wa hivyo. Anarudisha muda ambao uliliwa na tunutu na parare, wale maadui ambao yeye aliwatuma. Yaani yeye ndo aliwaruhusu. Sio ujinga wako wa kutokujua thamani ya muda na matumizi ya muda ndo Mungu akurudishie. Hapana, na haiwezekani na haitawezekana. Lakini pia jambo lingine, sababu kwa nini watu wengi wanachezea muda ni kwa sababu watu wengi hawatarajii kuacha alama yoyote kwenye kizazi chao. For you to leave a mark, lazima uwe na kipindi fulani cha muda cha kutengeneza alama unayotaka kuiacha. Ukubwa wa alama inaamuliwa na ubora wa matumizi ya muda. Ukubwa wa alama utakayoacha kwenye dunia yako unaamuliwa na ubora wa matumizi ya muda, jinsi unavyotumia muda wako. How do you spend your time? How do you invest your time? How do you use your time? Unawekezaje muda wako? Unautumiaje muda wako? Inaamua ubora wa alama utakayoacha. Nionyeshe mtu yoyote aliyeacha alama kubwa kwenye Biblia, nitakuonyesha mtu ambaye aliamua kuwa serious na muda wake. Nionyeshe, nitakuonyesha mtu ambaye aliamua kuwa serious na muda wake. Very, very serious. Shetani mpaka leo anaendelea kuacha alama kwa sababu anajua ana muda mchache na anautumia muda wake mchache usiku na mchana kufanya kazi. Shetani anazunguka zunguka. Mungu kila saa akimwangalia shetani anasema, Shetani vipi? Umetoka wapi? Anasema nimetoka katika kuzunguka zunguka. Shetani ni mtu wa mishemishe. Hatulii kwa sababu anajua kuna alama anataka kuacha kwenye maisha ya watu wengi. Waende jehanamu. Yoyote ambaye anataka kuacha alama kubwa atakuwa ni mtu ambaye anatumia muda wake kwa ubora na anatumia muda wake to the maximum, kwa kiwango cha juu. Aina hii ya watu atakuwa na muda mchache wa kupumzika, atakuwa na muda mchache wa kutazama vitu vinavyoburudisha, na atakuwa na muda mwingi wa kujifunza, atakuwa na muda mwingi wa kuwekeza kwa Mungu na kwenye uwepo wa Mungu, atakuwa na muda mwingi wa kuwekeza kwenye kitu kimoja ambacho anataka akitumie kuacha alama. Yoyote ambaye anataka kuacha alama, hatua ya kwanza lazima utafute kitu kimoja ambacho utakifanya kwa mwendelezo na kwa ubora ambacho unataka ukiache kama alama kwenye dunia yako. Yusufu aliacha alama, alianza kulitafuta kusudi lake akiwa na miaka 10 na sio hata 20 na 10 na akiwa na miaka 30 tayari Yusufu ni mtu mkubwa kwenye nchi ya Misri. Akiwa na miaka 30 Yusufu tayari analisha baba yake, ndugu zake, na wake zao na watu wao. Walikuwa watu 70, watu 70 kabisa wanamfuata Yusufu kule anawalisha. Wakati huo Yusufu ameweka kama msimamizi juu ya nchi nzima ya Misri, na dunia nzima ilikuwa inawategemea wao kwa wakati ule wa njaa. Hiyo ni ile miaka 37 sasa. Baada ya miaka 37 Yusufu tayari anafanya maajabu yote. Kwa wakati wa njaa dunia nzima inamkimbilia kule. Lakini pia mwangalie mtu kama Daudi. Daudi ameanza akiwa kijana. Moja ya kitu ambacho nilijifunza kwa Daudi, Zaburi sura ya 5 ule mstari wa 3. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Anasema, E Bwana, nitakutafuta mapema. Asubuhi na mapema nitakupangia dua yangu na kutazamia. Asubuhi na mapema nitakupangia. Asubuhi na mapema. Daudi alikuwa ni mtu wa asubuhi na mapema. Zaburi 63 ule mstari wa kwanza. Zaburi 63 ule mstari wa kwanza. Anasema ataamka asubuhi na mapema. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake ina kiu. Mwili wake una shauku na Bwana. Asubuhi na mapema. Daudi alikuwa ni mtu wa mapema. Na hiyo kwenye kuamka mapema huko huko ndo Daudi alifanikiwa mapema. Nionyeshe Ayubu, nitakuonyesha Ayubu mtu ambaye alikuwa anajua cha kufanya mapema. Anasema kwenye Ayubu sura ya 38 mstari wa 12 na 13, anasema, je, umeiamuru siku yako tangu, umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza? Maana yake huyu ni mtu ambaye anaufahamu kuhusiana na muda. Kama anajua hadi namna ya kupangilia siku, huwezi ukaniambia kwamba alikuwa hajui namna ya kupangilia umri wake na ujana wake. Alikuwa anajua. Na alikuwa anajua kwamba kuna waovu ambao wanaweza wakaishikilia siku ya mtu. Ayubu 29 mstari wa 4 anasema, katika siku hizo za ujana wangu, wakati ambapo siri za Mungu zilikuwa katika nyumba yangu. Siri za Mungu zilikuwa katika nyumba yangu, zilikuwa katika hema yangu. Maana yake Ayubu tangu akiwa kijana kuna mahali alikuwa anawekeza. Haleluya. Ayubu 14 mstari wa kwanza Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, ni chache. Anaendelea anasema huyu mtu ni kama ua, anachanua baada ya muda fulani na baada ya muda fulani anasinyaa. Huyu mtu ambaye ana akili ya hivi ya kujua mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, maana yake ni mtu ambaye alikuwa hapotezi muda, amewekeza kwenye muda. Na kwa sababu alikuwa hivi, ndo unarudi kwenye Ayubu 1:1 sasa. Tumetokea huku nyuma, tumerudi huku mwanzo. Ayubu 1:1 anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Ni mmoja aliyekuwa mkamilifu na mwelekevu, aliyemcha Bwana na kuepukana na uovu. Alafu anaendelea anasema huyu kwake walizaliwa wana 7 na binti watatu. Na mstari wa 3 anasema na mali yake Ayubu. Anaanza kueleza mali ya Ayubu, na watu wengi sana walikuwa wakikaa nyumbani kwake. Amefikaje hapa? Ni mtu ambaye alikuwa ni time conscious, ana ufahamu kuhusiana na muda, ana alama anataka kuiacha katika nchi ya Usi na pande za nchi zote zile za Usi. Nionyeshe Danieli na wenzake. Danieli na wenzake wakiwa vijana tu tayari kuna alama wameshaamua wamesha desire kuiacha ndani yao. Unapoisoma historia ya Danieli, usifikiri ya kwamba Danieli alianza kuyafanya yale mambo akiwa mtu mzima. Alianza akiwa kijana. Danieli sura ya 1 mstari wa 8 ameshaanza kuazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi. Kuna maamuzi ambayo unapaswa kuyafanya mapema. Ukichelewa, umechelewesha hatima yako. Na ili uyafanye hayo maamuzi mapema, ni lazima uwe conscious na kule unapoelekea, uwe na ufahamu, uwe na utambuzi, ya alama au aina ya alama unayotaka kuiacha kwenye kizazi chako. Nionyeshe mtu mwingine. Yohana Mbatizaji aliacha alama. Luka sura ya 1 ule mstari wa 80 anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake. Sikiliza hilo neno, hata siku ya kutokea kwake. Inaonyesha kwamba Ayubu na no, Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu anayedili na muda hata siku ya kutokea kwake. Maana yake alikuwa anajua, na alikuwa anajua cha kufanya, akae wapi, na alikuwa anajua muda wake wa kutokea ni upi. Maana yake pia kama alikuwa anajua muda wa kutokea, basi alikuwa anajua muda wa kujiandaa ili siku ya kutokea ikifika atokee. Ni watu walikuwa wanaenda na muda. Yesu alikuwa ni mtu wa muda. Anasema imenipasa kufanya kazi zake, yeye alinipeleka maadamu sasa ni mchana. Ni mtu ambaye ni time consciousness. Ni mtu ambaye anaufahamu kuhusiana na muda na kuna alama anataka kuiacha au alikuwa anataka kuiacha, na kwa sababu ikaamua autumie muda wake vizuri. Nionyeshe mtu anayetaka kuacha alama kubwa, nitakuonyesha mtu anayezingatia matumizi ya muda. Kwa mfano Paulo. Paulo alichelewa kumjua Yesu, lakini alipoona amechelewa, advantage mojawapo ambayo ilimsaidia ni matumizi ya muda. Anawaambia Waefeso kwenye kanisa la Waefeso, Waefeso sura ile ya 5 ule mstari wa 15 na 16. Tusome hapo kwa pamoja sasa. Nimetaja mengi kwa haraka haraka. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 16 anasemaje? Anasema lakini tuwe makini katika zama hizi za uovu, tuukomboe muda. Kwa nini? Kwa sababu zama hizi ni za uovu. Anasema lakini tuwe kama watu wenye hekima tukiukomboa muda. Kwa nini? Kwa sababu zama hizi ni zama za nini? Hiyo kwamba tuwe kama watu wenye hekima ni kwamba tuwe watu wanaojua kitu cha kufanya. Na tuwe kama watu ambao wanajua kitu cha kufanya, tuwe kama watu wenye maono makubwa, tuwe kama watu ambao wanataka kuacha alama kubwa, ambao ukitaka kuacha alama kubwa lazima ukomboe muda. Kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kuhusu muda. Sasa hapo kwenye muda, jambo lingine ambalo nataka ulifahamu kuhusu muda. Muda, hii ni kweli nyingine ya pili ambayo nataka uifahamu kuhusu muda. Muda ni zawadi ambayo Mungu ameigawa sawa kwa kila mwanadamu. Nitafutie maskini kuliko wote duniani, ana masaa 24. Nitafutie pia tajiri mkubwa kuliko wote duniani, ana masaa 24. Muda ni zawadi. Nikisema ni zawadi, ni kitu ambacho Mungu amekupa, umepewa. Umepewa bure, hujakilipia chochote. Na ingekuwa umekilipia, basi hata ungekuwa una uwezo wa kuendelea kukilipia. Muda ni zawadi ambayo Mungu ameigawa sawa kwa kila mtu au kila mwanadamu. Na nikisema Mungu ametoa zawadi hii sawa, simaanisha kwamba tuna kusudi sawa. Lakini pia simaanisha kwamba tutaishi kwa kipindi sawa kinachofanana.
Mark my words, nisikilize vizuri mtu wa Mungu, na hapa unielewe vizuri pia. Nikisema Mungu ametoa zawadi hii ya muda sawa kwa kila mwanadamu, naongelea kila siku ya kila mtu ina masaa 24. Kila wiki ya kila mtu ina siku 7. Lakini kila lisaa la kila mtu lina dakika 60. Kila dakika ya kila mtu ina sekunde 60. Hamna ambaye kwake mchana ni siku mbili zikaunganishwa pamoja. Hiyo haipo. Hiyo haipo. In fact ukiona imetokea uje ni siku mbili zimepita bila wewe kujua. Au ulikuwa umezimia, labda umezimia, ilikuwa saa 6 mchana, ukazinduka siku nyingine ya kesho yake saa 6 mchana. Kuna wale wanaenda kule hospitali wakati wanataka kufanyiwa aina fulani ya operation, wanafanyiwa kile kitu kinaitwa nusu kaputi. Inakuwa ni kama umepigwa nusu kaputi. Ulizimia mchana, ukazinduka tena mchana wa siku ya pili. Kwa hiyo nikisema Mungu ameigawa zawadi hii sawa, na maanisha kwamba Mungu ametoa siku ambayo ni masaa 24 sawa kwa kila mtu. Kila siku ya kila mtu ina masaa 24. Lakini pia nikisema hivi simaanisha kwamba Mungu ametoa kipindi sawa cha maisha hapa duniani, kwamba wote tutaishi miaka 40, wote tutaishi miaka 20, wote tutaishi miaka 30, au wote tutaishi miaka 100. Hapana, tunatofautiana muda wa kuja, tunatofautiana pia muda wa kuondoka, tunatofautiana muda wa kuishi pia. Wote tunatofautiana, hata kama wote tumezaliwa pamoja, inawezekana tajiri hawajaongezewa muda wala maskini hawajapunguziwa muda. Andika hiyo kauli yangu vizuri. Matajiri sio watu ambao wameongezewa muda, ni watu ambao wanawekeza kwenye muda. Na maskini sio watu ambao wamepunguziwa muda, ni watu ambao wanapoteza muda. Nitakuja kufafanua vizuri hapo mbeleni. Maskini ni watu ambao wanapoteza muda, sio watu ambao wamepunguziwa muda. Muda wote tunao sawa. Kuna watu ambao wanauzia muda wao matajiri, na kuna watu ambao wananunua muda wa watu wengine. Sasa hapa kwenye zawadi hii tuliyopewa sawa, nataka niongelee aina tatu za watu kwenye matumizi haya ya muda, kwa sababu tumeambia ni zawadi tuliyopewa wote inafanana. Nataka nikuonyeshe makundi matatu ya watu kwenye hii zawadi inayoitwa muda. Nikuonyeshe makundi matatu ya watu kwenye hii zawadi inayoitwa muda. Kundi la kwanza ni watu wanaitwa wawekezaji au wawekeza, wanaowekeza kwenye muda. Ni watu ambao wanawekeza kwenye muda. Wanawekeza kwenye muda. Kundi la kwanza. Kundi la pili ni watu ambao wanaitwa watumiaji, au watu ambao wanatumia muda, watu ambao ni watumia muda, wanaotumia muda. Na kundi la tatu ni wapotezaji, watu ambao wanapoteza muda. Wasters, time wasters. Tuna time wasters, tuna time investors, na tuna watu ambao ni time users, ni watu ambao wanautumia muda. Kuna wanaotumia muda, kuna wanaowekeza kwenye muda, na kuna wanaopoteza muda. Bwana asifiwe sana. Nianze kuongelea hilo kundi la kwanza kwa haraka haraka sasa. Watu wanaowekeza kwenye muda ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wanainunua kesho yao wakiwa leo. Unainunuaje kesho yako ukiwa leo? Ni mtu ambaye anafanya jambo litakalo kuwa na thamani kesho akiwa leo. Ni mtu pia anayefanya jambo litakalo mnufaisha kesho akiwa leo. Tafsiri yake ni kwamba ni mtu anayefanya jambo la kesho akiwa leo. Maana yake ni mtu ambaye anakuwa mbele ya muda, kwa sababu huwezi ukafanya jambo la kesho leo kama hautakuwa mbele ya muda. Maana yake kuwekeza kwenye muda ni kuwa mbele ya muda. Ni mtu ambaye anafanya matukio yajayo ndani ya muda wake. Alafu wale watumiaji wa muda ni watu ambao wanafanya mambo ya sasa ambayo yanawasaidia kwa ajili ya sasa. Na wale wapoteza muda ni watu ambao wanafanya mambo sasa ambayo hayana manufaa yote kwenye leo yao wala kwenye kesho yao. Hapo kwenye watu wanaowekeza kwenye muda, kwa mfano, mtu yeyote ambaye sasa hivi yuko shuleni anasoma, tunasema yuko shuleni anasoma, anasomea, anataka kuwa rubani, yuko shuleni anasoma, anataka kuwa rubani. Huyu ni mtu ambaye anawekeza kwenye muda, na ndio maana anasoma. Kuna ufahamu anautafuta, kuna ujuzi anautafuta, na huo ujuzi kesho ndio utakaompa faida kulingana na uwekezaji wake. Watu wawekezaji ni watu ambao wanailenga future, wanailenga kesho, wanailenga hatima. Kuna kitu fulani kiko mbele wanakilenga. Mwekezaji yote ni mtu ambaye anailenga kesho, hafikirii sasa. Na wawekezaji kwenye muda ni watu ambao wanawaza ni nini wakifanye ili kuinusuru kesho yao na kesho za wengine.
Yoyote ambaye anafanya jambo ili kunusuru kesho yake na kesho ya wengine ni mtu ambaye atajikuta anaingia kwenye kundi la kuwekeza muda. Na hapa ni wale watu ambao wanaongozwa na maono, mipango mikubwa, wanaongozwa na shauku kubwa ndani yao za kutaka kuacha alama. Ndio watu ambao wataingia kwenye kundi la kuwekeza muda, kwa sababu kila unapogundua una hiyo shauku utaondoka kwenye kundi la watu wasioweza kujizuia kwa kupoteza muda. Lakini watu pia wanaowekeza, wanaotumia muda ni watu ambao anaishi leo kwa ajili ya leo. Anaishi leo kwa ajili ya leo. Kwa mfano unakuta mtu anafanya kazi ili apate hela ya kula leo, na kesho inabidi afanye kazi ile ile ili apate hela ya kula tena hiyo siku. Tafsiri yake ni kwamba akiacha kufanya kazi, huyo mtu siku hiyo amekufa au ameishia hapo. Mtu yote ambaye anafanya jambo ambalo linaishia leo, halina uhusiano na kesho yake, ni mtu ambaye hawekezi kwenye muda. Anatumia muda. Na kundi la mwisho ni wapoteza muda. Yaani ni mtu ambaye yuko leo lakini anaishi jana. Yuko leo lakini anaishi, mambo anayofanya hayana manufaa yote kwenye leo yake, hayana manufaa yote kwenye kesho yake, hayana manufaa yote kwenye future yake, kwenye chochote alichonacho. Na aina hii ya watu, ili upoteze muda, kwanza inahitaji uwe haulitambui kusudi lako. Ukiwa ulijui kusudi lako, mambo mengi utakayokuwa ukiyafanya, utakuwa ukifanya mambo ya kupoteza muda. Kwa sababu lolote ambalo unalifanya ambalo halihusiani na kesho ya utukufu unataka kuiendea, ni jambo ambalo linakupotezea muda. Linakupotezea muda. Nitaelezea vizuri pia nikifika kwenye maskini wanatumiaje muda wao na matajiri wanatumiaje muda wao. Lakini kwa sasa hivi niendelee pia jambo la tatu, kweli nyingine ya muhimu kuhusu muda. Kweli ya tatu, fursa zimejificha ndani ya muda. Fursa zimejificha ndani ya muda. Naomba ni wa surprise na ile andiko. Ile andiko kidogo niliona kwa namna ya tofauti mimi nilivyokuwa nalisoma. Mwanzo 22.
Majira ya kupanda, majira ya kupanda na majira.
Majira ya kupanda na majira ya kuvuna, na wakati wa nchi idumupo. Maanake as long as muda utaendelea kuwa ndani ya nchi, kuna vitu havitakoma. Sasa nisikilize. Fursa nimesema zimejificha ndani ya nini? Watu wa Mungu, fursa zimejificha ndani ya nini? Ya muda. Na kwenye hilo andiko kuna mambo manne. Kuna muda nchi idumupo, maana yake ni muda. Kwa hiyo muda ukiendelea kuwepo kwenye nchi, anasema majira ya kupanda na kuvuna yataendelea kufanyeje? Kuwepo. Kwa hiyo andika fursa ya kwanza ni kwamba muda huo unabeba fursa ambayo inaitwa telia dabadaba.
Anasema akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake
Akaanza kuwaza moyoni mwake, maana wakati wa mavuno si umeshafika sasa.
akisema, nifanyeje?
Nifanyeje?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Maana yake kuna fursa za kuanza kujenga akiba. Watu ambao wanauza vitu vinavyotumika kwa ajili ya kuweka akiba huwa wanatokea huo wakati.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi,
Nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu. Fundi ujenzi hapa ameshapata kazi. Fundi ujenzi amepata kazi ya kubomoa ghala, atalipwa hela za kubomoa, na kujenga ghala nyingine, atalipwa hela ya kujenga. Alafu
na humo nitaweka nafaka yangu yote.
kuna watu pia watapata nafasi ya kwenda kuvuna na kuja kuyaweka. Kama ni mahindi lazima labda yapukuchuliwe vizuri, maharage lazima yatolewe vizuri, yasafishwe vizuri, yawekwe kule. Maana kuna fursa ziko hapo. Alafu
Kisha nitajiambia,
sasa hapo atajiambia nafsi yake, maana hapo kazi imeisha. Ni muda.
ee nafsi yangu, una vitu vyema
Nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Ishia tu hapo hapo. Lakini nachotaka uone ni kwamba wakati wa kuvuna ulipofika, cha kwanza kuna fursa ilitokea. Hakuna wakati yani hivi nisikilize kwa makini, hakuna wakati usiokuwa na fursa. Kwa sababu maisha yamegawanywa kwenye hizo season mbili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hapo katikati fursa nyingine zote zimejificha hapo katikati. Kuanzia kwenye wakati unapoanza wakati wa kupanda mpaka wakati wa kuvuna, fursa nyingi zimejificha hapo katikati. Kwa sababu tukishavuna tunahitaji tena kurudi kwenye wakati wa kupanda. Mwisho wa mzunguko ni mavuno. Mwanzo wa mzunguko ni kupanda. Haya, nikaenda jambo la pili, nikaona kuna wakati pale anasema kwenye ile Mwanzo 8, anasema wakati wa hari na wakati wa nini? Wa kaskazi. Maana yake hizi ni zile seasons, ni vile vipindi vinne vya mwaka. Wale watu tulikuwa na somo linaitwa Maarifa ya jamii au ilikuwa nini? Haya mambo tulikuwa tunajifunza kwenye maarifa ya jamii au kwenye geography. Kwenye jiografia linasema kuna vile vipindi vinne vya mwaka. Kuna kipindi kinaitwa kipindi cha kipupwe, kuna kipindi cha nini? Vuli, kuna kipindi cha masika na kipindi cha nini? Kiliza. Hivi vipindi vinne nataka nikuonyeshe fursa ambazo zimejificha kwenye hivi vipindi vinne. Tukianza kipindi cha koti, majaketi mazito. Huo ni wakati ambao watu wanafanya hizo biashara kwa wingi. Lakini pia kipindi cha yes, kipindi cha baridi watu wanatafuta vitu vinavyoamsha mwili. Kwa hiyo wale wenye biashara za chai na vyakula, kwa sababu kingine pia kipindi cha baridi watu wanakula sana, kwa sababu metabolism kwenye mwili inafanyika kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo kipindi cha chakula cha baridi pia watu wengi hapo wanakuwa na hizo biashara za vyakula vinapata soko sana. Kipindi cha baridi. Kipindi cha baridi watu wanauza kahawa, wale wanauza kahawa wanapitisha barabarani, wale ndio kipindi chao cha kupiga hela kuliko kawaida. Yaani hakuna kipindi kisicho na fursa kwa mtu yoyote. Twende kipindi cha masika, wauza miamvuli, soko lao liko wazi. Wanauza zile boots kwa ajili ya watu ambao maeneo yao huwa yanakuwa na mvua mpaka wanafika mahali wanabidi watembee na boots zile kwa ajili ya kuzuia maji. Wanapata hela kuliko kawaida. Hakuna kipindi kisichokuwa na nini? Kisichokuwa. Haya, twende kipindi cha joto. Wale walioko Dar es Salaam, kipindi cha joto maji ya baridi yanauzwa kuliko maelezo. Na yenyewe pia ni fursa. Hakuna msimu usiokuwa na fursa. Ni wewe ujue uko kwenye kipindi gani na ukae chini kuanalyze fursa zilizoko kwenye hicho kipindi. Yaani unachokihitaji kikubwa ni kwamba ukae chini, upambanue hivyo vipindi vyote vinne vya mwaka na uainishe kila fursa iliyojificha kwenye kila season. Alafu season hiyo ikifika, wewe badilisha tu biashara. Sasa hivi amia kwenye maji, kwa sababu kwa namna yoyote wakati huo utauza maji. Huwezi ukauza maji ya baridi wakati wa baridi. Huwezi ukauza maji ya baridi. Sidhani kama kuna watu wa hivyo, sijui, lakini labda kama kuna watu wapo, lakini maji ya baridi wakati wa baridi hayana soko. Ila maji ya baridi wakati wa joto. Kwa hiyo kuna biashara ambazo uhitaji nabii akwambie. Kuna fursa ambazo uhitaji nabii akutabirie. Unahitaji kukaa chini na kuangalia ni kipindi gani tupo. Alafu tuende kipindi cha mwisho. Pale alisemaje kwenye Mwanzo 8:22? Akasema
Wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mchana na usiku.
mchana na usiku. Hilo neno mchana na usiku, usiku najua huu usiku TANESCO amepata kazi kwa sababu ya usiku. Ukiachana tu na mchana kwamba labda sasa hivi achana kwamba sasa hivi matumizi yameongezeka kwa sababu TANESCO wetu wanatuambia kwamba tunaiangazia maisha yako. Sana wanapata hela nyingi sana, hata unit zao zinaliwa nyingi sana usiku. Kwa sababu usiku kila nyumba watawasha taa, watengeneza tochi hizi. Zile wametengeneza kwa ajili ya maeneo yenye giza giza, na hasa giza giza huwa linakuwepo majira ya usiku. Majira ya mchana kuna fursa za mchana. Watu wa daladala wanapata fursa, wanajua kabisa mchana ni muda ambao watu wanafanya kazi. Watu wa vyakula wanajua mchana ni muda ambao watu watakuwa wanatafuta vyakula. Kila mmoja anatakiwa kukaa chini na ajue ni kipindi gani au ni majira gani yupo au ni majira gani anakuja mbeleni, ili ajiandae kwa ajili ya fursa zilizopo kwenye hicho kipindi. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 11. Anasema nikarudi na kuona chini ya mbingu, chini ya jua. Maana yake ni hapa duniani sasa, anaongelea hapa duniani. Anasema si wenye mbio washindao. Alafu anasema pia sio wenye hekima au sio walio hodari washindao vitani. Alafu pia sio wenye hekima wanaopata chakula, wala sio wenye ufahamu wanaoshika mali, wala sio walio stadi wanaopata upendeleo, bali wakati na bahati huwapata watu wote. Kama una tafsiri ya Kiingereza nisomee pia, ili watu wanatumiaga hilo neno bahati vibaya, wakati na bahati wanalitumia vibaya.
Yes, ya Kiingereza.
Tafsiri ya Kiingereza anasemaje?
But time and chance
But time and chance.
happen to them all.
Time and chance happens to them all. Maana yake muda na fursa huwa zinawapata watu wote. Chance, neno chance hapo ni fursa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama muda upo, fursa zipo. Mtu asikwambie fursa hazipo. Fursa zipo kwa sababu kama muda upo, fursa zipo.
As long as time is there, opportunities, chances are still there. Ndio maana anasema wakati na bahati. Maana yake huwezi ukatenganisha time and chance. Huwezi ukatenganisha. Huwezi ukatenganisha wakati na fursa. Huwezi ukatenganisha muda na fursa. Huwezi ukatenganisha. Hivyo ni vitu viwili vinavyokwenda kwa pamoja. Na hapo kitu kimoja ambacho amekiweka hapo, anasema wakati na bahati. Maana yake ametanguliza wakati kwa sababu wakati ndio unaobeba fursa. Nimesema fursa zote unazozifahamu zimejificha kwenye nini? Kwenye muda. Kwenye muda. Yeyote anayetumia muda vizuri, kuna fursa atakuwa nazo ambazo watu wengine hawana. Kuna fursa atakuwa nazo ambazo watu wengine hawana. Niende haraka haraka. Jambo lingine la nne, muda ndio mama wa matukio yote. Muda ndio mama wa matukio yote. Maana yake hakuna utakachoweza kukifanya bila kuwa na muda. Mtu akikwambia hana muda ni mtu ambaye anasema hawezi kufanya chochote. Muda ndio mama wa matukio yote. Bila muda hakuna unachoweza kukifanya. Mwanzo 26 ule mstari wa 12 hadi mstari ule wa 14. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14 anasema hivi: katika mwaka ule Isaka akapanda mbegu. Katika mwaka ule, hiyo mwaka ni muda. Isaka akapanda mbegu. Maana alipanda katika mwaka. Na anasemaje? Akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Maana akavuna mbegu, faida kama mazao au faida kama vitu 100 au mbegu 100 au mavuno 100 kwa kila kipimo kimoja ambacho alipima. Alipanda kilo 1, alivuna kilo 100. Alipanda kilo 20, alivuna kilo 200. Akavuna 100 kwa kila kipimo kimoja kimoja. Alafu anasema
Bwana akambariki.
Bwana akambariki. Hata baraka za Mungu, Mungu lazima akubariki katika kipindi fulani. Katika kipindi fulani. Bwana akambariki. Alafu na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Na mtu huyu akawa akazidi kustawi hata akawa.
Ishia hapo. Akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Yote hayo yanayomtokea huyu mtumishi wa Mungu Isaka yanatokea ndani ya muda. Mambo mazuri yote unayotaka kuyafanya lazima upewe kitu kinaitwa muda. Bila muda huwezi kufanya kitu kingine chochote. Lakini pia jambo lingine, muda ndio sarafu ya ukuu. Jambo lingine la tano, muda ndio sarafu ya ukuu. Muda ndio fedha inayotumika kununua kitu kinaitwa ukuu. Greatness. Time is the currency for greatness. Muda ndio sarafu inayonunua ukuu. Muda ndio sarafu inayonunua ukuu. Na ndio maana hapo ukirudi anasema katika mwaka ule. Maanake katika mwaka huo Isaka kuna kitu alipatia. Alipatia muda wa kupanda. Na alipopatia muda wa kupanda anasema akawa mkuu. Ukuu wake umetokana na nini? Katika mwaka ule. Angeuchezea mwaka ule asingekuwa mkuu, asingezidi kustawi, wala asingekuwa mkuu sana. Muda ndio sarafu ya ukuu. Nikisema muda ni sarafu ya ukuu, na maanisha jambo la kwanza, muda ni fedha inayoweza kutumika kuimarisha maisha ya mtu kama ikitumiwa vizuri. Hauna hela, yani labda niseme mtu akisema hana hela, hela ya kwanza ambayo unahitaji ni muda. Muda ndio utaleta hela nyingine zote. Ukiwa na hela inaitwa muda, una uwezo wa kununua kitu kingine chote, hasa ukipata nafasi na ufahamu na ukaanza kufanya bidii. Ukiwa na ufahamu sahihi, ukapata na muda mzuri, ukawa na bidii, unaweza wa kununua chochote unachokitaka kwenye maisha. Muda ndio sarafu inayovuta sarafu nyingine zote. Sasa nimesema muda ni fedha ambayo ikitumika vizuri, au sarafu ambayo ikitumika vizuri, ikitumiwa vizuri. Kwa mfano ili mtu alipwe labda kazini, alipwe 500,000 kule anapofanyia kazi, alipwe 500,000. Inabidi labda tuseme awe amefanya kazi mwezi mzima. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au ili mtu alipwe mshahara, basi niseme hivyo, ili mtu alipwe mshahara inabidi kuwe na kazi ambayo ameifanya. Na ili kazi ifanyike lazima kuwe kuna muda ambao umetumika kuifanya hiyo kazi. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Kwa hiyo mshahara ni sawa sawa na muda jumlisha kazi iliyofanyika. Maana yake ukiondoa muda hakuna hela.
Hela yoyote au fedha yoyote unaiona, mtu akikwambia nimelipwa 500,000, maana yake 500,000 ni kwamba kuna masaa au siku au wiki aliziuza, au kuna miezi aliuza, au kuna mwaka aliuza kufanya kitu fulani. Na katika kufanya wale watu aliwauzia muda, akawauzia na ujuzi alionao, akawauzia na bidii aliyoitumia na nguvu alizokuwa nazo au alizotumia, alafu wale watu wakampa fedha. Fedha yoyote unaiona ni muda. Ndio maana ukuta mtu mwingine eti anatumia hela kwanza alionayo, ana hela kiasi hicho. Hii ndio mentality maskini wengi walionayo. Tumia vikuzoee. Mtu wa Mungu, hatutumii vituzoee. Wewe hela ulionayo itumie kizembe, udhanie kama hela itakuzoea. Haitakuzoea, utakuwa maskini. Umaskini ndio utakao kuzoea. Sio hela, ni umaskini utakao kuzoea. Mtu ana hela, yani ana hela kabisa. Hela yenyewe labda ndo amebahatika kupata hiyo 500,000. Anaenda anaitumia 500,000 yote kununua nguo na viatu. Maskini wengi wanapenda kuonekana kitajiri kwa muonekano wa nje, ila ndani wanasahau kwamba matajiri sio vile walivyo nje, ni vile walivyo ndani. Kwa hiyo maskini wanataka kuonekana kama matajiri nje, wakati utajiri sio nje, utajiri ni ndani. Nje ni matokeo ya kile kilichomjaza mtu ndani. Hela yote unayoichezea ni muda umeuchezea, kwa sababu kila hela imepatikana ndani ya kipindi fulani cha muda. Lakini pia jambo lingine kwenye hiyo muda ni sarafu ya ukuu ni kwamba muda ni mtaji, unaweza kutumika na ukanunua maisha ya ukuu. Muda ni mtaji ambao unaweza kutumika na ukanunua maisha ya ukuu. Jambo lingine pia ni kwamba muda unaowekeza, muda unapowekeza, no, mahali unapowekeza muda wako au hiyo sarafu yako ya muda ndio patakapoamua utakachokipata sana kwenye maisha. Maanake chochote au vyovyote utakavyokuwa kwenye maisha ni matokeo ya muda wako ulipowekeza. Uliwekeza wapi muda wako inaamua utakuwa nani kwenye maisha. Ulivyo wewe ni matokeo ya matumizi ya muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikisema pia muda ni sarafu, maana yake inahitaji kipindi fulani cha muda ili kujenga ukuu au kumuinua mtu mkuu. Jambo lingine la sita kuhusiana na muda, muda unaweza jambo lingine la sita kuhusu muda ni kwamba hauwezi kuzuia muda usiende, ila unaweza kuzuia muda usipotee. Jambo lingine la sita, hauwezi ukazuia muda usiende. Huwezi ukazuia muda usiende. Muda utaenda tu. Yaani in fact hata wewe ukifa bado utauacha muda. Hivi unajua muda umeukuta, na hata ikitokea umekufa leo utauacha muda. Hauwezi ukauzuia muda usiende, ila unaweza ukazuia muda usipotee. Na nikisema hivi maana yake ni kwamba muda pia haukusubiri, au hauwezi kusimama kwamba umeusimamisha, ni usimamishe muda. Ni usimamishe muda. Wewe unaweza ukasimama ila sio muda. Muda utaendelea kwenda tu. Ulale, muda utaenda. Ucheze, muda utaenda. Ufanye vitu visivyokuwa vya maana, muda utaenda. Muda hauna huruma. Muda haujatengenezwa kwa namna ya kumpendelea mtu asiye utumia vizuri muda wake. Mtu asiyewekeza kwenye muda. Muda haumpendelei mtu ambaye hawekezi kwenye muda. Na unawezaje kuzuia muda usipotee? Ndio ile nikwambia, lazima kwanza uwe na maono yanayoeleweka. Jambo la pili, lazima uwe na shauku ya kutaka kuacha alama kubwa. Jambo lingine nikakwambia, lazima uwe kuna kesho fulani ya utukufu unataka kuiendea, lakini pia lazima uwe na ufahamu wa thamani ya muda. Ukiwa na huo ufahamu, hautauchezea muda kama unavyochezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaweza akasema, Bwana, kwenye kipengele cha kwamba muda hatuwezi kuzuia muda usiende, ila tunaweza kuzuia muda usipotee. Kingine ambacho nataka nikiseme hapo ni kwamba muda hauwezi kuchelewa wala kucheleweshwa. Ni wewe ndo unayechelewa. Kuna mtu mwingine anasema, nilisema nitaamka saa 10, sasa hivi nimeamka ni saa 9. Ngoja nilale kidogo. Yaani unafikiri ni mtu ambaye anasogeza muda, yani yeye ndo anasubiria muda umwambie cha kufanya, badala ya yeye kuambia muda, sasa hivi natakiwa niwe na ratiba fulani, sasa hivi natakiwa na kitu fulani, sasa hivi natakiwa na kitu fulani. Haucheleweshi muda, mtu wa Mungu. Ni wewe unajichelewesha kwenye maisha. Kitabu cha Hosea sura ya 7 ule mstari wa 8 na wa 9. Hosea sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9. Kuna ndugu hapa anaitwa Ephraim.
Ephraim alijichanganya na mataifa.
Ephraim alijichanganya na mataifa. Hilo kwanza, kujichanganya na mataifa, kujichanganya maana yake ni yule mtu ambaye hana maono, hana maono. Maana yake anajichanganya changanya tu, yani yeye hivyo ni mtu wa popote twende, Popote kambi, wala anasema popote kambi. Akitokea kuna huku yupo, huku yupo. Leo kuna sherehe ya CCM wanasherehekea siku kitu fulani yupo. Kesho kutwa tena kuna tamasha sio la waimbaji wa nini yupo. Yeye yani mtu ambaye yupo na hayuko pale kwa sababu kuna kitu anaingiza, ila yuko pale kwa sababu ndio muda wake, yani anautumia muda wake hivyo. Hamna kitu anachoingiza, hamna kitu anaongeza, ila yupo yupo. Yupo yupo. Anasema Efraimu akajichanganya na mataifa.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa.
Na kwa sababu hiyo Efraim alikuwa ni mkate usiogeuzwa. Tukisema mkate usiogeuzwa, maana yake ni mkate ambao umeiva upande mmoja. Kwa Kiingereza anasema Ephraim is a half baked cake. Half baked cake. Maana yake Efraim ni mkate uliopikwa ukaiva upande mmoja na upande mmoja haujaiva. Tafsiri yake ni kwamba Efraim ni mtu ambaye anafanya mambo nusu nusu. Ataendea hili jambo, ana mwendelezo, ataacha baada ya muda, atakimbilia lingine kwa sababu hana maono. Lakini pia Efraim ni mtu asiyekuwa na utulivu, ndio hilo la kujichanganya. Ni mtu asiyekuwa na utulivu. Ndio maana yake ya kwamba atafanya hii kidogo, yani sasa hivi ataanza kupika mkate. Baada ya muda ameachana kupika mkate. Yupo anaosha vyombo. Baada ya muda hajamaliza kuosha vyombo, anaacha. Ni mtu ambaye analiendea jambo lakini aliendea ili kukamilisha. Analiendea ili kuanza na kuacha. Anaanza na kuacha. Ndio hiyo kujichanganya changanya. Ephraim ni mkate uliokwa nusu. Watu wa aina hii wasiokuwa na maono ni watu ambao hakuna kitu watakao wakamilishe kwenye maisha. Watu aina ya Ephraim ni watu ambao hawatakaa wakamilishe jambo lolote kwenye maisha. Tusome tena.
Efraim,
Endelea.
wageni wamekula nguvu zake,
Amefika mahali mpaka nguvu zake zinaliwa kwa sababu ya kutokujua. Si mtu wa kujichanganya, si mtu ambaye afocus na jambo moja.
naye hana habari.
Naye ana habari. Kwa nini ana habari? Ana maono. Kwa sababu maono ndio kitu ambacho kingekwambia huku unapoelekea mzee unakosea huku. Huku ulipojichanganya huku, kwa kweli huku umejichanganya na maisha yatakuchanganya. Huku umejichanganya na mambo yako yatakuwa nusu nusu. Hautaweza kukamilisha jambo lolote. Hana habari kwa sababu hana mpangilio. Hana habari kwa sababu hajajiandaa kuutawala muda wake. Yeye ameruhusu muda umtawale.
Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko,
Nywele zake zimeshaanza kukamata mvi, zimeanza kuonekana huko na huko. Alafu tena anarudia neno jingine, anasemaje? Malizia.
naye hana habari.
Yaani hana habari kwa habari ya nguvu zake zinaliwa, hana habari kwa habari pia ya mvi umeshaanza kutokea kwenye kichwa chake. Kwa tafsiri nyingine, ili usione mvi ulio kwenye kichwa chako, mtu wa Mungu, inabidi uweje? Inabidi pia usiwe na muda wa kujifanyia evaluation, usiwe na muda wa kujitathmini. Ili usijue kwamba nguvu zako zinapotea, kwa sababu nguvu zikitoka, si unajua nguvu zimetoka. Nguvu zikitumika, si unajua leo nimetumia nguvu. Lakini ili usijue kwamba ni wageni wanakula nguvu zako, maana yake lazima usiwe na muda wa kujitathmini. Watu aina ya Ephraim ni watu wasio na muda wa kujitathmini. Hana muda wa kujitathmini. Lakini pia hana muda wa kujikagua na kujiangalia ni wapi nimefikia, nimetoka wapi, ninataka kuelekea wapi. Hana huo muda kwa sababu hana maono, hana picha kubwa inayomuongoza. Unajua kama ni mtu ambaye unajiangalia labda kila asubuhi, lazima unakaa kwenye kioo pale unaangalia hivi nywele nimechana au sijachana. Katika kuangalia nimechana utaanza kuona mbona kuna mvi huku? Mbona kuna mvi huku? Biblia inasema kichwa chake chote kimeshakuwa mvi, wala yeye hana habari. Na watu hawakumwambia chochote kwa sababu wanahisi anajua. Ephraim unayenisikiliza leo, jina lako linaweza likawa ni John, jina lako linaweza likawa ni Julius, jina lako linaweza likawa ni Petro, jina lako linaweza likawa ni Tomaso, vyovyote wewe ndo Ephraim na kuongelea. Jirekebisha kuanzia leo. Uwe na muda wa kukaa chini na kujifanyia tathmini maisha yako. Ni kweli kabisa nguvu unazo na zinakutoka. Na mpaka aseme nguvu zake zinachukuliwa na wageni, maana yake ili jambo lilianza kutokea akiwa kijana. Kwa sababu sasa hivi ni mzee na ana mvi. Mpaka akiwa mzee na mvi, tabia yake ni ile ile ya kujichanganya. Hana mwelekeo, hana direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu aina ya Ephraim hamtakamilisha jambo lolote. Na aina hiyo watu pia naongelea watu ambao wakugairisha airisha mambo. Moja ya sababu kwa nini watu wengine mnaahirisha airisha mambo ni kwa sababu mwingine unasubiri labda kuna siku ambapo mambo yote yatakuwa yamekamilika ndio uanze labda kuliendea hilo jambo ambalo unataka kuliendea. Hatuyaendei mambo kwa sababu kila kitu kimekaa sawa. Tunaanza na sisi ndio tunafanya kila kitu kikae sawa. We are in charge, we are in control. Sisi ndio tunaratibu na kuamua kila kitu kiende sawa. Tunaanza. Subutu kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wengine roho ya kuahirisha airisha mambo kwa sababu ya uoga. Ni muoga.
Kuanza, ni muoga kuanza, itakuwaje? Yaani wewe ni mtu ambaye unajiuliza maswali mengi sana, itakuwaje? Wakati mwingine kuanza inahitaji kujilipua. Nikisema kujilipua, lugha za vijana nadhani mnanielewa. Ni unaamua kuji mzee mmoja tulikuwa tumeenda kwenye msiba mahali wakati anahubiri akasema hiki kizazi cha sasa hivi wanajizima data. Akasema wanajizima data. Akatolea mfano mmoja akasema ndugu mmoja alikuwa ametoka safari ya mbali huko na akawa amefika kwa rafiki yake. Na alipofika kwa rafiki yake sasa akamwambia rafiki yake, mimi naomba tu nipe nafasi ya kulala leo, kesho nitaendelea na safari yangu. Na kwa sababu alikuwa akamwambia mimi sihitaji chakula wala chochote, kwa sababu alikuwa amebeba maembe na maji, anayo maembe yake na maji ameyabeba kwa ajili ya kula njiani. Anasema kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, rafiki yake amemwashia taa pale, akakata embe la kwanza, bahati mbaya akakuta lile embe limeharibika ndani lina wadudu, akalitupa. Akakata embe la pili, bahati mbaya tena akakuta lile la pili ndani lina nini? Lina wadudu, akalitupa. Sasa wasiwasi pia ukaanza kuingia, au siku yameharibika yote, labda hili la tatu litakuwa vizuri. Akakata tena embe la tatu, akakuta tena ndani lina nini? Lina wadudu. Sasa akasema hivi, akasema bwana, hii taa na yenyewe isije kaniharibia nikakosa mlo usiku. Akazima taa. Akakata embe akala. Kujizima data akina Ephraim. Unaamua kujizima data kama vile huoni kinachoendelea kwenye, yani unaamua ni watu aina hii ni watu ambao anajua kabisa anachokifanya hakina faida kwake, lakini ndio hiyo unakuwa umejizima data. Yani kama vile wewe iwe itakavyokuwa, mtu asiniambie chochote, maisha ni ya kwangu. Haya, maisha ni ya kwako, sawa. Jambo lingine la saba kuhusu muda ni kwamba muda au kupangii cha kuwa ni mambo unayoyafanya ndio yanayoamua utakavyokuwa. Muda au kupangii cha kuwa, maana muda hautaamua wewe uwe nani, ni wewe unaamua uwe nani kulingana na matumizi yako ya muda jinsi yalivyo. Na hapa nimesema muda wa kuchagua cha kufanya ni wewe ndio unaamua. Hivi unajua hata usiku haujawepo ili ulale. Kwa sababu kuna mtu mwingine halali usiku, usiku ndo muda wake wa biashara, usiku ndo muda wake anafanya kazi. Maana yake sio giza linalotuambia tulale. In fact hata Mungu alikuwa apumziki kwa sababu ni usiku. Mungu alikuwa anapumzika kwa sababu kuna kitu amekifanya, kuna kitu amekiona tayari. Na ndio anasema ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya ngapi akapumzika, au ikawa asubuhi, ikawa jioni akapumzika. Au baada ya siku sita za kuumba vitu anasema Mungu akapumzika baada ya kuiona kazi yake yote aliyoifanya. Hebu tusome Mwanzo sura ya pili mstari wa pili. Niligundua kumbe hadi mpaka siku ya Sabato Mungu alifanya kazi. Soma vizuri Mwanzo sura ya pili utaona kitu hapo. Mwanzo 2:2.
Mwanzo 2:2. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote ya saba.
Siku ya ngapi alimaliza? Siku ya ngapi alimaliza? Yaani mimi niligundua kutoka kwenye hilo andiko, niligundua hadi siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Alimaliza siku ya ngapi? Ya saba.
Akastarehe siku ya saba.
Akastarehe siku baada ya kumaliza kazi yake. Maana yake kinachotakiwa kumruhusu mtu kupumzika ni kumaliza jambo fulani, kukamilisha jambo fulani. Haupumziki kwa sababu muda wa kupumzika umefika. Unapumzika kwa sababu umekamilisha jambo fulani na unajipa sasa muda wa kujenga mwili wako tena, ili uweze kurudi tena, wa kutuliza akili yako itulie tena, ili urudi uwe na utulivu na umakini tena kwenye ile jambo ambalo unataka kulifanya. Hauruhusiwi kustarehe na kupumzika kama hakuna jambo ulilolimaliza. Na ili uwe na ujue kwamba nimemaliza nini leo, lazima uwe na maono. Mungu asingesema alimaliza kazi yake kama hakuwa na plan ya kitu anachotaka kuumba. Kwa sababu mimi nikwambie pia kitu kingine, ingekuwa Mungu ana plani, angekuwa leo anaamka Jumaa, siku ya kwanza anamleta Adamu, au siku ya kwanza anaanza na Hawa, kesho yake anamleta simba jike, kesho kutwa analeta samaki, alafu ndo anakuja kuleta bahari. Yaani ingekuwa vitu vyake vinakuwa havina mpangilio, lakini vitu vyake vilikuwa vinaenda na mpangilio na mpangilio na mpangilio. Kabla ya mtu alishaandaa bustani, alishaandaa matunda, alishaandaa chakula, alishaandaa kila kitu. Maana yake alikuwa na kitu ambacho anakiangalia, ambacho anakifuatilia katika uumbaji wake. Kwa hiyo muda au kuchagulia cha kuwa au cha kufanya ni wewe unayeamua ufanye.